Katekista ambaye huwa anakuja kutuhudumia hapa. Anakuja kwa mguu kutoka pale kijijini na kurudi. Uwezo wetu leo umeishia kwenye baiskeli. Lakini tunaamini Mungu siku moja atatutendea makubwa, atatenda mengi. Kwa sababu huyu katekista anafanya kazi ya uinjilishaji na sisi hapa tulipo tunafanya kazi ya uinjilishaji. Anaenda kwenye vipindi, anaenda kwa mguu, anaenda wapi? Anaenda kwa mguu. Leo tumeamua tuchukue hii baskeli ndogo ambayo imegharimu labda 150,000 au na 70 au na 90. Lakini lengo letu moja ni kumwezesha apige hatua mbele ya kuhudumia watu, hata sisi tukiwemo. Kwa hiyo tumechangizana sisi sote tulioko hapa kama St. John, tukaona tununue chombo hiki. Anasema safari moja huanzisha nyingine. Yawezekana mwaka mwingine mkaona tunaleta pikipiki mpya tunamnunulia katekista. Kwa hiyo kama sehemu yetu ya uinjilishaji, kama uinjilishaji leo na sisi tunafanya kazi ya uinjilishaji, tunampa chombo hiki. Basi namuomba katekista asonge mbele, au baba anapobariki na mwenye chombo awepo. Karibu Father.
Tusimame. Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Tunakuomba e Mungu uyabariki maji haya tutayatumia katika tukio letu hili ili kuomba baraka yako. Mahali popote ambapo maji haya yatanyunyizwa, yalete amani yako, baraka yako, neema zako kwetu sisi. Basi tutayatumia tukiomba ulinzi wako wa malaika wako watakatifu katika shughuli zetu na utume wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunakuomba e Mungu uibariki basikeli hii na wote watakaoitumia basikeli hii kadiri unatoka wewe na unavyoamuru wewe, wakuombapo na kushukuru, wajaliwe afya ya roho na mwili kwako wewe uliye asili ya baraka zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Jamani, kakengele kapo atakapokuwa kwenye kona. Tumsifu Yesu Kristo. Tuketi. Basi na mimi nitumie nafasi hii kwa sababu ninyi wenzangu nawaacha hapa mkiendelea. Nashukuru sana mkuu wa shule pamoja na timu yako yote ya walimu na walezi na wanafunzi na watumishi wote, wafanyakazi wa walimu na wasio walimu katika shule hii kwa kunialika kuja kusali pamoja nanyi siku ya leo, ya kuja kumshukuru Mungu pamoja nanyi. Basi nimeongea mengi, basi lengo lenyewe naendelea kuwatakieni yote mema. Mungu awabariki, Mungu awatunze, muweze kuendelea vizuri na malezi yenu mnayoyafanya hapa. Mungu awalinde kabisa, mbaki salama. Na wazazi pia, kama mkuu wa shule alivyoeleza kwamba tunawashukuruni sana. Basi Mpate shukrani hizo na Mungu awatuzeni pia. Amewaleta salama pia aweze kuwarudisha salama mtakapokuwa mnarudi huko majumbani kwetu. Endeleeni kuwa ni mashahidi, endeleeni kutoa ushuhuda juu ya malezi na mafunzo ambayo watoto wanayapata hapa. Watoto wetu wapo salama na wanasoma vizuri. Naweza kushuhudia kwamba mara nyingi huwa nafuatilia baadhi ya wanafunzi fulani wapo hapa na wafuatilia sana, naona wanafanya vizuri. Kwa hiyo nina uhakika kwamba hapa wanasoma vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana kwetu. Mimi ninaitwa Padre Benedict Chavala, kama sister amenitambulisha pia. Ninafanya utume wangu kwenye hospitali yetu ya jimbo, hospitali ya Tosamaganga, ni hospitali ya rufaa ya mkoa. Lakini pia ni mwanafunzi nasoma huko Bugando, Mwanza. Mungu awatunze, Mungu aendelee kuwaweka salama. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.
Sifa na utukufu.